Yes, ni Jumapili nyingine tena, ni Jumapili ya kwenda kulishuhudia soka likiweza kurindima katika dimba la Benjamin William Mkapa. Karibu sana kwa wewe ambaye ni mpenzi wa soka, mpenzi wa football, mpenzi wa kandanda ambalo limekuwa likipigwa na wanaume 22 katika kusaka matokeo na kufurahisha mamilioni ya watu ambao wamekuwa wakilifuatilia soka kindakindaki. Karibu sana katika channel ya PM Online. Kubwa zaidi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na uwe mshikaji wangu kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kubwa zaidi hii leo katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara, achana na Singida Black Stars kuweza kupata ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Mbeya City. Achana na kelele nyingine zote, njoo simama kindakindaki, subiria kandanda ya boli ikipigwa wakati ambao umeshamaliza kabisa kufuturu. Kwa hiyo ndugu ambaye umekwisha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia kwa hiyo Mkristo ambaye umefunga Kwaresma, kikubwa ambacho tunaenda kukishuhudia ni katika dimba la Benjamin William Mkapa Lupaso, sehemu ambayo tunaenda kushuhudia kandanda likipigwa kwa ajili ya kusaka alama tatu muhimu, lakini pia mmoja atakubali asepe na alama tatu muhimu, asepe na alama moja, ama akubali kuweza kuachia alama zote tatu katika uwanja ule ule ambao umekuwa ukitoa hukumu kwa watu kadha wa kadha. Ni katika dimba la Mkapa ambapo leo tutashuhudia Dar es Salaam Derby, wanalambalamba Azam FC wakiwakaribisha klabu ya Dar es Young Africans ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Kubwa ambalo linazunguka sasa hivi ni pamoja na mgomo ambao umeanzishwa na wananchi ambao wameona kuna namna kama mnataka kutuletea uchalechale ili muweze kuchukua alama zote muhimu kwa siku ya leo, kwa kutaka kufanya namna ili kwenye vyumba vya kubadilishia nguo watu waweze kutafutana pale uwanjani. Na kubwa ambalo linazunguka ni pamoja na taarifa ya kwamba klabu ya Dar es Young Africans wameweza kugoma. Wanataka kujua wamegoma kwa sababu gani? Basi ujue wananchi wanaga jambo dogo bana. Yaani moja kati ya klabu ambayo imekuwa ikishikilia misimamo yake na imekuwa ikihakikisha inapata haki pasina kuangalia kama watafeli ama hawatafeli ni klabu ya wananchi Yanga. Wamekuwa na viongozi fulani hivi ambao wamekuwa na misimamo katika kutaka haki, lakini pia katika kuhoji mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea. Sasa pale katika dimba la uwanja wa Benjamin Mkapa kuna jambo ambalo linaelezwa kwamba klabu ya Yanga imeweza kugoma kuingia kwenye vyumba na kukaa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, wakidai kwamba kuna harufu mbaya, na inaelezwa kwamba Yanga wamepuliziwa dawa vyumbani. Yanga ni wageni kwenye mchezo wa leo ambao wanakaribishwa na wanalambalamba Azam FC. Unajua Yanga kwenye kusimamia misimamo yao bana, na kutazama picha ambazo zinaenea kama ambavyo unatazama kwenye hiyo footage hapo, inaonyesha kabisa watu wamesimama kwenye zile corridor, hawataki kabisa kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Na kumbuka pia kama watu ingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwenye mchezo huu watatozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa mujibu wa kanuni ya 17 sehemu ya 62 ambapo inaruhusu utaratibu wa michezo na inaelezwa wazi kuhusu adhabu hiyo. Yanga wanagoma, wanadai kwamba vyumba vimefanyaje, vimepuliziwa dawa. Yaani Yanga hawataki kupoteza alama, yaani kwenye kitu ambacho Yanga wanakishikilia ni kuhakikisha wanakuwa huru, lakini pia wanapata uhakika kwenye kile ambacho wanaenda kukisimamia. Sasa tambua tu kwamba tayari watu wamegoma huko, hawataki kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, na kikubwa ambacho wanadai ni kutokana na vyumba vya kubadilishia nguo, wanasema kuna harufu mbaya ambayo inaweza ikaathiri afya za wachezaji wao ambao wanaingia uwanjani muda sio mrefu. So ni moja kati ya taarifa ambayo nimeiona inazunguka sana katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii na watu wamekuwa wakitoa komenti zao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Tayari vikosi vya timu zote mbili tayari vimekwisha kutua uwanjani. Nimeona Msindo, Damaro na wengineo wakiwa wanaingia uwanjani, na tayari pia lineup nimeshaona baadhi ya timu tayari zimeshatangaza lineup ambazo watazitumia katika mchezo wa leo. Na kwa upande wa Yanga watu ambao wataanza ni Djigui Diarra, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Abdullah Bacca, kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna Mohamed Hussein naye pia yumo, Allan Okello, Mudathir Yahya Bas, Prince Mpumelelo Dube, Israel Patrick Mwenda, Duke Oga Abuya naye pia yupo, Laurindo Bison Maria Aurelio Depo naye pia ni moja kati ya watu ambao wataanza. Kwa upande wa substitution kuna Pacome Zouzoua Pedul, kuna Buba Jamen, kuna Abu Twalib Hamid Msheri, kuna Kwasi Toula Yao, kuna Shekhan Hamis Ibrahim Hamis, kuna Mohamed Damaro Kamara, kuna Emmanuel Samuel Mwanengo, kuna Abdul Nasir Mohamed Abdullah, kuna Frank Kobweka Asinki pamoja na Abubakar Nazir Othman. So kwa upande wa wanalambalamba Azam FC kwenye kuanza pale anaanza Aishi Salum Manula, kuna Lusajo Ekul Elukaga Mwaikenda, kuna James Akaminko, kuna Yoro Mamadu Diaby, kuna Faisal Salum Feitoto, kuna Zidane Ali Sereri, kuna Patrick Gaudins Msindo, kuna Himid Mao Mkami, kuna Hussein David Fuentes pamoja na Ashraf Shaban Kibeku ni watu ambao wataanza. Lakini kwa upande wa substitution kuna mtu ambaye anaitwa Sadio Kanouté, kuna Aba Abel, kuna Elias Lamek Lawi, kuna Shekna Amod Hamadu, kuna Jean Jacques Kamanga Ngita, kuna Nathan Rafael Chilambo, kuna Twali Mohamed Nuru, kuna Jafe Bola Kitambala, kuna Zubair Foba Masud, kuna Rabogasti Charles Kyumba. Hivyo ndio vikosi ambavyo vitaanza katika mchezo wa leo kwenye kuhakikisha wanazikusanya zile alama tatu muhimu. So nikwambie tu ndo hayo ambayo yanaendelea katika dimba la Benjamin William Mkapa, wananchi wakiwa wamegoma kuweza kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kutokana na kuwa na hofu na kile ambacho wanadai kwamba vyumba vyao vya kubadilishia nguo vina harufu kali na huenda mambo yakawa tofauti kwa upande wa afya za wachezaji wao, na hii lote ni katika kuhakikisha pia wanalinda afya za wachezaji wao, lakini pia wanahakikisha pia mchezo unachezwa pasina kuwa na makando kando, watu wasije kutoka wako kama wameelewa, ili hali waliingia uwanjani wakiwa wazima wa afya. Afya za wachezaji pia ni muhimu, lakini pia performance uwanjani ni jambo pia la kusisitiza. Nakumbuka mkuu wa mkoa wa zamani wa Dar es Salaam Paul Makonda, lakini pia mbunge wa Arusha pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha hapo zamani, naye pia aliwahi kudai kwamba amedai siku kadhaa zilizopita kwamba kuna watu wametia vitu pale uwanja wa Benjamin Mkapa, jambo ambalo limepelekea fungus kuweza kutafuna ule uwanja. So inabidi watu wawe makini kweli kweli kwenye kuhakikisha wanalinda rasilimali za serikali, lakini pia uwanja ambao umekuwa ukifanyiwa maboresho kadha wa kadha ili kuhakikisha unakuwa bora. So mambo ya imani za kishirikina, mambo za imani za kitamaduni ni mambo ambayo hayapaswi kuweza kupewa nafasi pale ambapo yanaharibu miundombinu ya taifa au miundombinu ya nchi. So nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe lakini pia kugusa alama kengele na uwe mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute official PMTZ underscore it's PM short ni follow pale Instagram kwa jina hilo, lakini pia ukidondosha na comment yako itakuwa umetisha kinoma.